Ukiwa unaendelea kufuatilia channel yetu pendwa ya Nia Media ikiendelea kukuletea mfululizo wa habari, matukio na burudani. Moja ya taarifa za kiburudani zilizotufikia leo hii ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Taarifa hii inamhusu mwanamuziki nguli wa miondoko ya kizazi kipya alimaarufu kama Bongo Flava anayefahamika kwa jina la Barnaba Boy Classic, ambaye anasema kwamba hatoweza kumsahau hayati Ruge Mutahaba katika mafanikio yake ya kimuziki. Hii ni Nia Media. Ili kuendelea kupata taarifa zaidi, endelea kuwa nasi. Habari zaidi inasema kwamba usiku wa kuamkia leo, mwanamuziki nguli wa miondoko ya kizazi kipya almaarufu kama Bongo Flava anayefahamika kwa jina la Barnaba Boy Classic amefanya hafla fupi ya kuitambulisha albamu yake ambayo inakwenda kwa jina la Love Sound Different, ambapo watu mbalimbali wakiwemo wasanii na viongozi mbalimbali wa kisiasa walijitokeza kuhudhuria hafla hiyo. Akiwa jukwaani, Bwana Barnaba Boy Classic alipata nafasi ya kuzungumza, ambapo amesema kwamba katika safari yake ya kimuziki anamshukuru sana na hatoweza kumsahau marehemu Ruge Mutahaba katika mafanikio yake, ambapo anasema Ruge Mutahaba alifanya mambo makubwa katika kumsaidia kufikia hapo alipo sasa. Ikumbukwe kwamba msanii Barnaba Boy Classic ni moja ya wasanii ambao wanapatikana katika kundi la THT, yani Tanzania House of Talent, ambalo kwa kiasi kikubwa mtu ambaye alikuwa akilisimamia ni marehemu Ruge Mutahaba. THT imetoa wanamuziki wengi ambao wamefanya vizuri katika tasnia ya muziki hapa nchini Tanzania, akiwemo yeye mwenyewe Barnaba Boy Classic. Ili kuendelea kupata taarifa zaidi za burudani na michezo kutoka hapa Nia Media, endelea kutufuatilia katika kurasa zetu mbalimbali ambazo ni Nia Media Tanzania katika Instagram na Facebook. Lakini pia tunakuomba uendelee kusubscribe, kulike na kushare. Niliyekuletea taarifa hizi ni mimi mtangazaji wako unaitwa Festo John Mchodo. Lakini pia shukrani zangu zimwendee mhariri wa taarifa hizi anayejulikana kwa jina la Musa Saidi Mjumba, ambaye ndiye anayewezesha taarifa hizi kuweza kukufikia kwa namna ipasavyo. Hii ni Nia Media.